Niaba ya wamama mboga na waheshimiwa wote mliotutembelea leo, tunawakaribisha Kwale. Mheshimiwa Rais, kama sisi wana mama mboga tunayo mahitaji yetu mawili matatu, sababu sisi ndio kiungo muhimu katika serikali na katika uchumi wetu. Tunayo mahitaji. Kwanza, Mheshimiwa Rais, tunamshukuru gavana wetu Mvurya sana, sababu ametujengea masoko mengi, ametujengea soko ya Kombani, Kwale kwetu ametujengea mastores, Kinango ametujengea soko, kuna soko ya Ukunda pia inaendelea kujengwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, kwa uongozi wako, sababu saa hii tunakuita mheshimiwa, sababu katika tarehe 9 wewe uko tayari ni kupiga kura tu mheshimiwa. Kwa hivyo tunakuomba katika uongozi wako, tunaomba utujengee soko za muundo wa kisasa. Soko zetu za Kwale ni zile za muundo wa zamani, na tunashukuru kaunti yetu imeweza kutumanage na tumekuwa sawa, lakini kwa sasa tunaomba utujengee hizo soko kwa muundo wa kisasa. Pia Mheshimiwa Rais, kwa mambo ya wamama wa sokoni, kulingana na uchumi ulivyo na korona ilivyotupiga sisi, tulikuwa tunaomba utusaidie na mambo ya kupata mikopo midogo midogo. Sisi kama wamama tunapata shida kupata mikopo kwa sababu hatuna vitu za kutusimamia. Ukienda mahali kama bank unaitishwa title, unaitishwa logbook na hatuwezi sisi. Kwa hivyo katika serikali yako kuna kitu moja tu nilikuwa naomba, katika kugawanya kwako wamama wa soko ututengee kitengo chetu cha kuweza kutuinua. Ndio maana unaita bottom up, na hapa bottom up uligonga pale ndipo, sababu sisi hatuwezi kujiinua, lakini tunajua ukiwa pale mheshimiwa utaweza kutuinua. Pia tulikuwa tunaomba katika hii serikali yetu ya kaunti, katika mipangilio yao wanatafuta wamama wawili watatu wa sokoni, wale wanafanya kazi sokoni, wao ndio wanajua shida za pale sokoni, tunawekewa pale kwa uongozi wa kaunti. Mheshimiwa, pia hapo kwa mambo ya loans, tunaomba tuhusishwe sisi wamama wa soko, sio kupewa mtu mwenye ati ni chairman ametoka huko alafu awe akisema yeye ndio anashikilia sokoni, hajui shida zetu pale sokoni. Sisi tuwekewe vikundi vyetu sisi wenyewe. Na kwa ufupi, mheshimiwa, sisi tuna vikundi lakini bado hazijatambulika sana. Mheshimiwa Rais, mimi nakuita Mheshimiwa Rais sababu tunangojea tu hiyo tarehe tukatumbukiza hiyo kura yetu. Tunaomba katika hii Kwale yetu, tunaomba wafadhili, ili tunapokuwa katika ufadhili wa katika wale wafadhili wanaweza kutuletea watu wengi, ndio wale watu nao wanaweza kutuinua sisi akina mama soko. Mheshimiwa Rais, katika hii soko yetu ya Kwale kenye tumejengewa ni vibanda. Kwa hivyo tunaomba katika serikali yako utuwekee soko kubwa ile yenye akina mama wote wataweza kuingia wote ndani, ili sisi wengi tuanze kunyeshewa nje na wamama wawe wengi ndani. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Thank you, Mama Penina, thank you very much. Ile kitu nataka nikuhakikishie, tayari tumemwambia gavana wetu mtarajiwa ya kwamba sio soko moja tunataka tujenge. Ni kweli lazima tujenge soko kubwa hapa Kwale, na hiyo soko lazima iwe na parking, lazima iwe na maji, lazima iwe na stima, lazima iwe na mataa, lazima iwe na choo na facilities zingine zote. Na pale Kwale tunataka soko Kuwe na parking kule chini kama ghorofa mbili hivi, na kuwe na ghorofa mbili tatu ya wamama kujipanga pale ndani, na wale wengine wote wafanye hizo soko. Na tumesema kila shopping center county government watatusaidia na ardhi, na national government tutatoa pesa ya kujenga masoko katika kila shopping center. Wamama wawache kuuza barabarani, waanze kuuza kwa mvua, wawache kupigwa na jua, kwa sababu tumekubaliana kazi ni kazi.
Asante mheshimiwa.
Ni kweli?
Asante.
Jambo la pili, wamama wengi wanakopa pesa pale sokoni, na ile pesa wanakopa pale sokoni wanalipishwa 10% per day or per week or per month. Si ni kweli? Tumesema sasa tutakuwa katika kila soko tutakuwa na pesa ya serikali kama ni milioni 5 ama milioni 10 kwa soko kubwa, ambayo mtakopa hapo wenyewe, na hiyo pesa itawasaidia kuinua biashara yenu, kwa sababu tunatambua ya kwamba credit ama mkopo ndio kizuizi kikubwa ya kuinua biashara pale sokoni. Na mwisho, tumekubaliana ya kwamba ni lazima tuwajumuishe katika uongozi wa soko na uongozi wa kaunti, na naamini ya kwamba Mama Fatuma amesikia vile wewe umependekeza. Otherwise tunashukuru sana kwa mawazo yako.
Asante sana mheshimiwa. Ingine nilikuwa nimesahau kusema ni mambo ya soko ya Kombani. Sisi kama watu wa Kwale tunafuata chakula Kongowea. Ukiwauliza wenye magari sababu gani, wanasema ni mambo na feri. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba ututengeneze, utumalizie hiyo barabara ya Dongo Kundu ndio waweze kuingiza vitu huko mbali.
Hiyo barabara itaisha hivi karibuni.
Asante.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.